KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu na uchambo katika dimba ya Seve Stadium zone ya 14 huku ambako kuna chungu na tamu ON Regideso dhidi ya Club United, hatua ya mtoano kuitafuta fainali ya Kasaco TV Cup. Hii ni Kasaco, tunaongozana na Robert Bandawe, nikiwa mimi Ishara Update kuletea sauti yenye ladha ya moja kwa moja katika laini zetu za YouTube. Mchezo ambao ni wa chungu na tamu, furaha na karaha, mchezo ambao una baraka na balaa, mchezo ambao umependeza kabisa, uwanja umeshine, wachezaji wamekaa vizuri, huzi zimekaa vizuri, marefari wamependeza kwa namna yao. Nafasi nzuri ya kuitafuta fainali. ON Regideso walinzi wa maji na Club United. Lineup ya ON Regideso ni kama Juma, usajili kutoka Young Boys namba 1 mgongoni. Kuna Francois ana uzi namba 4 mgongoni, Sabuni na Hoza namba 3 mgongoni, kuna Amani 15 mgongoni, kuna Andrea namba 20, kuna Juma ambaye ni usajili pia kutoka Young Boys namba 2 mgongoni, kuna Msafiri namba 8 mgongoni, kuna Majutio 14 mgongoni, kuna Mtokani namba 5 mgongoni, kuna Hussein namba 10 mgongoni, Asokolo 17 mgongoni. Club United ambao pia wanahuzi mweupe, lineup yao inasoma kama Amani namba 13 mgongoni kama mlinzi huyu wa nyeti, lakini pia bado kuna Bosele 15 mgongoni, kuna Martin 3 mgongoni, kuna Fanuel namba 22 mgongoni, kuna Mfaume namba 6 mgongoni, kuna Duke namba 7 mgongoni, kuna Eloko namba 8 mgongoni, kuna Kasusula namba 2 mgongoni, kuna Zakayo 11 mgongoni, kuna Asan namba 5 mgongoni, kuna Oswald 19 mgongoni. Line up imekaa hivyo, dakika 90 za maangamizi za kuitafuta hatua ya fainali. Kasaco TV update. Karibu katika kipindi cha chungu na tamu, kipindi cha 90 za maangamizi, kipindi cha machozi ya furaha na karaha. Asante Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi tena ya kushuhudia mchezo mzuri kama huu. ON Regideso dhidi ya Club United. Umiliki wameuchukua Regideso, mikimbio mizuri, weka kamba moja ndefu kulitafuta lango lakini imekataliwa. Pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita, jaribu kuficha mali lakini ameiondosha mali, ni ya kurusha kwa faida ya Club United. Katikati mwa uwanja Juma Prosper amechezwa madhambi, kabumbu ni ya kuwekwa chini katikati mwa uwanja. Back pass cheza vizuri lakini imekataliwa. Waka moja pasi na upendo katika njia za kupita, Freddy funga funga, jaribu kucheza v pass lakini imekataliwa. Amechukua Bosele na kuisogeza katika njia za kupita, imechezwa Hida na Sabuni. Club United wanaomiliki. Mfaume ficha vizuri katika njia za kupita, Fanuel Bridge Boy, Mfaume again mwadanganya, kabumbu imechukuliwa na Hussein, lakini mwamuzi tayari ametafsiri kwamba kuna madhambi. Moja ndefu lakini imekataliwa na mlinzi wa maji Chief Kiumbe, ana utazama tu mpira unavyochezwa. Kolola sogeza kabumbu katika njia za kupita katikati mwa uwanja. Juma Prosper kutana na milingoti miwili, tafsiri imetuambia ni madhambi ambayo amechezewa Juma Prosper akichakaza vizuri katikati mwa uwanja. Juma Prosper, upendo kwake Sabuni. Sabuni weka rula, imekataliwa. Sabuni again, back pass kwake Juma Prosper, jaribu kupasua pale katika wingu jeupe lakini imekataliwa. Mali ni ya kurusha. Sabuni tafuta na Freddy, funga funga moja ndefu kulitafuta lango lakini patupu kabisa, amechukua Amani. Ndefu katikati mwa uwanja, fanya block Duke, acha mali vizuri kwake Ekolo katikati mwa uwanja, weka ndefu vizuri Mfaume, Eneo zuri, anafanya ujanja na surprise Andrea. Andrea ficha mali vizuri, lakini pasi imekuwa ni mkaa. Fanuel amekanyaga nyoka. Fanuel weka tackling yenye faida. Fanuel zamisha mali nje, imekuwa ya kurusha. Faida wamepewa walinzi wa maji on Regideso. Fanya block, surprise gani David, back pass kutana wingu Mfahume again, fanya block yenye faida Oswadi katikati mwa uwanja. Faume katika njia za kupita amewekwa Upendo Duke, moja ndefu katikati ya wawili, weka back pass eneo nzuri kabisa, wameanza kujitafuta. Pokea dhahabu Andrea, weka level katika njia za David. Andrea Kolola Francois cheza vizuri kumtafuta Sokolo, jaribu kumdanganya lakini mali imezama nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji on Regideso. Asokolo Juma Prosper, mali imezama nje, ni ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Asokolo, mali bado ni ya kurusha again, lakini tayari mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi yamechezwa. Sokolo amepewa faida. Juma Prosper nyuma ya Kabumbu. Juma Prosper litafute lango kule, water cross amechukua Amani katika njia za kupita, maji yamewekwa tayari kukimbia na ameisogeza. Ulinzi wa Amani tayari una amani kweli, amepoteza Kabumbu akiwa peke yake, wanasambaziana upendo katikati mwa uwanja. Eloko weka pasi moja nzuri eneo la wazi kabisa, weka kamba, lakini tayari pumzi ya moto imelea. Juma hajawa na pressure, utulivu mzuri kabisa kwake Juma. Kolola Francois weka moja ndefu, anajaribu kuficha mali ya Sokolo, amechukua Sokolo, amemdanganya Sokolo, bado anaona nafasi lakini mali imechukuliwa. Kolola Francois weka level, nafasi nzuri Mtokani. Tokani, what a surprise. Tokani weka cross kulitafuta lango, cheza header. Juma Prosper, what a shoot brother, what a player. Weka kamba kutafuta lango, nafasi nzuri, shindilia ndani, imekataa. Goal kick. Amani sasa kumeanza kuchangamka. What a player Juma Prosper, what a shot. Good, good, good shoot, good player. Nafasi nzuri sana Juma Prosper, alimuona Amani alivyokuwa amekaa, weka kamba ya moja kwa moja. Bado neti zinakataa kufunguka, bado nyavu ni ngumu kuonekana, lango limewekwa mbali. Juma Prosper katikati ya uwanja anafanya kuwa control Club United. Kolola Francois Asokolo amemdanganya na mipasi na mali, lakini tayari mwamuzi ametafsiri madhambi yamechezewa. Free kick. Free kick. Faida ameipewa Mlinzi wa maji Juma Prosper. Prosper katikati mwa uwanja anawatafuna vizuri. Cross Chotahida, eneo zuri kabisa Mtokani. Mtokani weka pasi nzuri, imecheza Hida kule, kila amechukua Amani. Pasi ya mbili mgongoni, amepoteza kabumbu, kinacheza tackling katikati mwa uwanja, wanasambaziana upendo. Francois weka pasi moja nzuri kumtafuta nani? Surprise gani imekataliwa.
Wapi kwenye huko uwanjani hapa, sio barabarani.
Cheza Hida Kolola, ficha mara vizuri Kolola, cheza tackling ambayo si ya faida sana, badala yake amezalisha madhambi. Free kick kwa faida ya Club United. Anakwenda kucheza kabumbu Mfaume, Zamisha, wanatengeneza mazingira, anaitafuta wapi pa kupita nayo. Weka cross moja nzuri imekataliwa na Juma Prosper, imesogezwa na Fred Funga Funga. Martin Chotahida amekuwa Chief Kiumbe, jaribu kumdanganya lakini mani amepotea. Asokolo, Sokolo baba mzazi, Sokolo ficha mali vizuri kwake, imeondoshwa na Martin. Water tackling
Safi.
it, mali ya kurusha,
Kuna simu. Ehe. Viswahili vyako vimusumbua ili vya bure.
faida wanayo walinzi wa maji. Mali ni ya kurusha, anza sifuri kabisa kwake Andrea. Andrea weka level, nafasi nzuri kabisa, no offside. Kabumbu inaishi, weka kamba, imekataa, imepanda juu. Hussein 10 ya dhahabu, usajili kutoka Young Boys. Katikati mwa uwanja Regideso wamejaa wachezaji pekee tu wa Young Boys. Kuna Juma Prosper, kuna Chief Kiumbe, alafu kuna Hussein. Wote ni usajili kutoka Young Boys. Huenda ukawa ni usajili wa faida sana kwa upande wa Regideso iwapo kutakuwa na faida kubwa atakayoipata katika ligi ya Kasaco TV Cup, ima kuwa mshindi wa kwanza, wa tatu, wa pili, itakuwa ni faida kwao. Ni eneo zuri na itakuwa ni usajili ambao wameufaidi pa kutosha.
Che. Ubone sababu yani?
Goal kick Amani.
Ala ni choo waile kia vizuri.
Back pass amechukua Mfaume, ficha mali vizuri Martin amechukua dhahabu.
Semu beni sasa mbona sio mwanao?
Martin weka majalo katika njia za kupita kwake Sabuni, imeondoshwa kwa utulivu mkubwa na Amani. Sogeza mali katika njia za kupita, lakini tayari pumzi imetuamia kwamba mali ni ya kurusha. Faida wanayo Club United katikati mwa uwanja. Kabumbu inasakatwa, ficha kwa Hida Mfaume, tengeneza mazingira kwake Fanuel, weka pasi na upendo Ekolo,
Hapana, sio mwanao. Sio mwanao.
jaribu weka pasi nzuri, Eloto imekataa.
Ocho polisi ale ule, ocho polisi ule pana.
Amani cheza sifuri kwake Juma, levo katika njia za Sabuni, ficha kifuani vizuri, what a player, sogeza kwake Fredi, wanachiana upendo Amani, mchezo tackling nzuri kwa faida Kasusula,
Ule ocho ule ya. Sio hapa kuna mshikaji ambaye anakaa chini pale. Huyu hapa, ule pale, ule ambaye
sifuri kwake Juma, usajili kutoka Young Boys. Mali imefichwa vizuri kwake Francois, sifuri. Andrea weka pasi moja nzuri imechezwa kwa Hida, mali ni ya kurusha. Kolola anayo nafasi, password ya 14 Chief Kiumbe katika njia za kupita, Mali iko patupu kabisa, anakwenda kuichukua kwa utaratibu Mfaume. Jaribu kuficha mali lakini imechukuliwa. Gambi amecheza Mfaume, free kick kwa faida ya ON Regideso. Ni free kick kwa faida ya Regideso. Eneo zuri kabisa kutengeneza mashambulizi. Lango la Club United limeanza kuchemka. Free kick ni pumzi ya moto pekee inasubiriwa. Chuma Profa jaribu kutafuta lango kule, maji yamemwagika nje. Ni goal kick kwa faida ya Amani. Sogeza kabumbu. Amani anajaribu kuweka Amani kule, nafasi nzuri, eneo la wazi kabisa. Juma kwenda kunawa. Matumizi mazuri sana ya kona namba moja. Amani sogeza katika uwanja, fita kwake Hussein Freddy Chief Kiumbe Kolola katika njia za kupita, pasi imekuwa ni mkaa, anakwenda kuichukua vizuri Andrea, cheza kwake Juma. Juma amemdanganya eneo la wazi kabisa, jaribu kucheza madhambi pale. Kolola weka pasi moja nzuri ya tembea na nyoka. Freddy funga funga, mwamuzi ametafsiri kwamba ameunawa. Free kick kwa faida ya Club United. Ndefu kulitafuta lango. Kolola katika vita pamoja na Duke, fanya mgeuko wenye faida. It's corner, faida kwake Club United, lakini Duke yuko chini katika huduma ya kwanza ya wachezaji wenzake. Huduma ya daktari inahitajika haraka. 4.4 katikati mwa pitch kwenda kufanya huduma ya kwake Duke. Nafasi ya kona ilikuwa ndefu kule, lakini imezama nje. Goal kick kwa faida ya Juma, aipokea kwa utaratibu mzuri Andrea. Press na kabumbu Andrea, hacha kwake Kolola. Rula katika kutembea na pitch, ficha Fredi funga funga, lakini imechukuliwa Zakayo. Kwa moja nzuri 1 vs 1 Amani Sabuni nzuri katika njia za kupita. Sokolo Sokolo vipas kule amekataa.
It's corner. Nafasi nzuri kwake ON REGIE des Eaux kuweka majalo na kuitafuta neti. Hussein nyuma ya Kabumbu. Pumzi ya moto imelia. Weka kona moja nzuri kulitafuta lango. Achezwa Hida. Jaribu kuficha mali Juma Prosper, imeondoshwa tena. Zakayo. Juma Prosper. Kolola. Cheza Hida katika njia za kupita kwake Kolola. Maji yamemwagika nje. Ni nafasi ya kurusha kwa faida ya Club United. Katika njia za kupita Andrea Hida katika uwanja Chief Kiumbe, weka level kwake Hussein. Wanajitafuta na wameanza kujipata nzuri katika njia za Sabuni. Weka pasi moja ndefu kumtafuta Asokolo, bado kabumbu inaishi. Sokolo, Sabuni, maji yamezama nje, lakini tayari mwamuzi anasema kwamba ni ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Sabuni ficha mali vizuri, tuinuke na tuendelee na kabumbu. Madhambi yamechezwa.
Kwa refa alitoa kitaka kile. Mpira umetoka, ameshindwa kuamua, anaamua tena upande wa nani? Wa United. Na itakiwi kuwa vizuri. Pale sasa ndio amepata maamuzi sasa kuamua baada ya kuumizana. Sehemu inaonekana kosa ya kwenda huku kaamua tofauti. Baada ya kuumizana ndio ameamua kupiga filimbi. Mwa mnawaita, kabisa waga anaita anaongea. Tatizo leo mnakuwa mnakubali tu. Unamuita anamwambia mimi naangalia lile lile kosa. Ndio kitu kizuri. Yeye nani binadamu?
Free kwa faida ya United Club. Kadi ya kwanza ya njano imetolewa baada ya tafsiri ya ukosefu wa nidhamu kuonekana kule. Mchezo Hida na Amani Hussein jaribu kucheza back pass, wanajitafuta katikati mwa uwanja. Tayari mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi yamechezwa. Club United amepewa faida, imekataliwa. Juma Prosper, Prosper weka pasi moja nzuri kumtafuta Hussein, yuko vizuri, no offside. Jaribu kuficha mali, anaitafuta wapi kupenya na kabumbu, umiliki bado anayo, weka cross, imekataliwa. Kona, faida wanayo REGIE des Eaux again. Eneo zuri na faida kwake REGIE des Eaux, walinzi wa maji. Kuna mvurugu kule katika mshike mshike ndani ya box. Kolola huenda amemtia mwenza mkono. Mwamuzi anajaribu kutuliza pressure na pumzi ya moto ambayo wachezaji wanapelekeana. Pumzi imelia, cross imechezwa kulitafuta lango, jaribu kwa kifuani, lakini imekataa. Faida bado wanayo Mtokani. Mtokani ficha mali vizuri, amemkataa Elocho. Mtokani bado anapita na kabumbu, Tokani kona again, what a tackling Zakayo, bado bali naishi Tokani, mali ni ya kurusha faida, mali imerushwa. Juma Prosper sasa moja kwa moja imekataliwa, imepenya ile na pasi moja nzuri katika njia za kupita 1 vs 1, what a tackling! Maji bado anaishi, anapenya na mama, anaitafuta, weka cross moja kwa moja kulitafuta lango, lakini ni cha mtoto kwake Juma. Chief Kiumbe, Freddy funga funga, Freddy anamkataa, amekataliwa. Mwamuzi anasema kwamba inuka na tuendelee na mali. Eneo zuri wanajitafuta Club United, wamiliki wanao. Amani Chatahira kumwachia kidogo Chief Kiumbe. Kolola, Kolola ndefu kulitafuta jicho la box, imechezwa Hida Kiumbe, Chief Kiumbe jaribu kwa kamba, imekataliwa, lakini tayari mwamuzi ametafsiri madhambi ameyacheza, imeondoshwa. Ameipokea vizuri kwa utaratibu mzima kabisa Kasululu katika timu uwanja Mfaume Chotahida Chief Kiumbe, lakini madhambi tayari ametafsiriwa. Hussein
Balimpiga tu mpira. Balimpiga mpira kado.
moja nzuri kulitafuta lango, good position, amechukua Juma. Dalcon, Dalcon weka kamba kulitafuta lango, imekataliwa tena, kipimo ambacho sio sahihi. Juma ni kama analeta utoto ndani mwa nyavu, ameipokea Andrea Press na Kabumbo anapanda nayo Kolola, Kolola, Kolola ficha mali vizuri, lakini pasi ni mkaa. Dalcon, Juma Prosper, Zakayo kapasi moja nzuri, no offside. Sabuni na Hoza, Sabuni anaichukua mali tayari, pumzi ya moto imelia, ni mali ya kurusha, faida wanayo walinzi wa maji. Amani, Amani ameipokea Juma Prosper, weka kwa juu kwake Kolola, Kolola ficha kwake Hussein, Hussein, Juma Prosper, what a block, nafasi nzuri, anaficha mali vizuri kwa utulivu. Andrea anza sifuri kwake Juma, it's corner. Juma ni kama kuna presha ya hali ya juu hivi ambayo haijakaa vizuri. Ni kona ambayo moja kati ya kona dhaifu sana kwa kushuhudia. Pasi ile angeipewa kwenye lango, huenda matokeo tayari angeshabadilika. Kona kwa faida ya United Club. Kona nzuri kulitafuta nyeti kule, amefanya save Juma Prosper, what a save. Juma, mwamuzi ameikataa. Juma amefanya save ambayo inaifanya walinzi wa maji kuendelea kusurvive katika mchezo huu. Huenda ile save asingeifanya matokeo yangeshabadilika. Nafasi bado anayo Club United. Juma, kabumbu imepita, Juma Matame amechezwa kosa, lakini tayari pumzi ya moto imepanda. Offside. Offside imetafsiriwa hivyo, lakini mwamuzi anasema kwamba it's penalty.
Tuangalie kama offside, kama kuna offside.
Yuko chini Juma,
Golikipa kuna offside gani?
mwamuzi anasemaje?
Mpira uniambia kama kuna offside.
Imekataliwa na imeanza huko pembezoni kwake Andrea.
Kipa ndio ameucheza yeye mwenyewe. Angalieni msiharibu mpira bwana.
Pasi moja nzuri Kolola imekataliwa. Club United wanajitafuta. Darko na moja ndefu nzuri kabisa, yenye kipimo cha hazi. Duke amekutana vizuri na Andrea. Duke bado ana nafasi. Duke nafasi, kabumbu imeondoshwa nje na Kolola. Mali ni ya kurusha kwa faida ya Club United. Andrea sogeza kabumbu. Mtokani imeficha vizuri Freddy. Freddy mikimbio mizuri, pasi moja nzuri patupu kabisa. Chief Kiumbe, what a player. Hata surprise kule lakini imekataliwa. Bosele ameichukua, weka pasi nzuri kwa Zakayo katikati mwa uwanja, amepokea zawadi. Sabuni amedanganyika, mwamuzi anasema kwamba weka mali chini tuitafute lango la Regideso. Pasi moja nzuri anaificha kwa heda Juma Prosper. Zawadi amechukua Freddy. Freddy mikimbio mizuri. Oswald Hussein.
Mtu kuzama staki mbombo ni shida.
Juma Prosper sifuri kwake Amani. Weka pasi moja nzuri katika njia za kupita Sokolo. Nafasi ile ameichukua Sabuni, weka cross. Eneo zuri kabisa. What a save. Imeondoshwa na Martin. Juma Prosper kamba nje. What a shout again. Ya kwanza imekataa, ya pili imekataa. Ni kwenye mita 39 huku kutafuta lango. Santimita kadhaa kuelekea nje. Nyavu zimekataa. What a shoot. Juma Prosper. Jaribio la pili limekataa pia. La kwanza limegonga lango, la pili limekataa. Santimita kadhaa kwenda nje. What a player Juma. Ficha kifuani baba anawachambua. Mwamuzi anasema kwamba kuna maneto amechezewa madhambi. Ni Juma huyo huyo Prosper. Freddy funga funga cha back pass amechukua Dalcon. Dalcon weka vizuri katika eneo la wazi Mfaume. Pasi na upendo imekataliwa. Andrea. Pasi moja na upendo Bridge Boy 1 vs 1. Lakini tayari ameonyesha nia Amani. Amechukua mali taratibu. Ficha vizuri kwake Oswald. Oswald Dalcon katikati mwa uwanja. Password ya pili ni Kasusula, weka sifuri huku.
Fanuel amemdanganya Preach Boy. Fanuel, pasi na upendo imepenya, tukimbie sasa brother. Andrea tayari anaweka wingu pale, wa kwanza kugusa mpira. Tafsiri inasemaje? Maneno ya kurusha, tulitafute lango la REGIDESO.
Ndani.
Juma anachukua cha mtoto kile, anza vizuri kwake Amani. Sabuni inaoza Amani, sifuri kwake Juma. Juma cheza na Andrea, wanajitafuta walinzi wa maji. Ni baada ya kupoteana kwa dakika 15 hivi katikati mwa uwanja. Chief Kiumbe Kulula, mali imefichwa vizuri. Chief Kiumbe, Darkon anamvimbia Fredi katika mikimbio mizuri. Fredi amedhalisha kona kwa faida ya REGIDESO. Nafasi nzuri sana kwake Fredi, amekuwa akiwachochea sana walinzi hao wa Club United na wanakubali kona again. Weka kona nzuri sana kulitafuta lango, cheza heda, lakini wamekatana wao, imesogezwa Sabuni, lakini mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi yamechezwa kule. Club United wanajitafuta. Martin amepokea kabumbu katika njia za kupita. Martin amesogeza kutengeneza mashambulizi. Amani imecheza heda. Chuma Prosper, Prosper again. Hussein Chuma Prosper ficha kwake Fred, imechukuliwa vizuri na Oswald. Oswald weka pasi moja nzuri katika njia za kupita, eneo ambalo Duke tayari ameweka. Duke, what a surprise, amecheza cross kule, bado kabumbu inaishi. Chuma Prosper, Oswald, nafasi bado iko, imeondoshwa. Chief Kiumbe, Chief, pasi moja nzuri imekataliwa. Asokolo ameficha vizuri kwake Hussein, 10 ya dhahabu, usajili kutoka Young Boys. Hussein cheza kwake back pass, Karosi kulitafuta lango, ameichukua Amani, ni Amani kabisa.
Alikuwa hivi.
Pasi moja nzuri katika njia za kupita, tunamuona bado ni yule yule Duke. Duke acha upendo kwake Oswald. Oswald anajaribu kucheza cross, lakini alichokifanya ni tofauti na mafikiro yake. Goal kick kwa faida ya Juma katikati mwa uwanja. Hussein Amani cheza vizuri kwake Sabuni. Aman Juma Prosper, Juma Prosper, pasi moja nzuri kwake Francois Kolola. Kolola tafuta jicho la box, eneo nzuri kabisa, lakini imechezwa heda. Darkon Zakayo Andrea cheza heda, mwamuzi alikuwa ameacha advantage lakini amekataa.
Simu zilikuwa na écouteur, tulizo zipo wapi?
Mali iko katikati mwa uwanja. Juma Prosper amekuwa wa kwanza kuifikia. Dalcon. Mwamuzi anasema kwamba ni kabumbu imechezwa. Dalcon anajaribu kuishi. Mwamuzi anasema kwamba weka mali chini, kuna madhambi amechezwa. Weka mali chini. Hujacheza kabumbu, umemcheza mtu. Pumzi imelia. Juma Prosper ficha mali vizuri kwake Kolola. Kolola weka pasi kijiko. Michezo hida. Imesogezwa katika njia za kupita. Amani Juma Prosper wamepata nafasi. Club United ficha mali vizuri. Club United wanajitafuta. Zakayo jaribu kuweka pasi nzuri lakini imekataa. Pasi imekuwa ni mkaa. Juma Prosper yuko vizuri kusubiri kabumbu. Sabuni Usan. Free kick kwa faida ya walinzi wa maji Regideso. Ni dakika moja pekee tu imeongezwa kutamatisha kipindi cha kwanza, huku mchezo ukiwa na sare tasa. Juma Prosper weka pasi moja ndefu kulitafuta lango, anaikataa Martin. Katikati mwa uwanja anajaribu kuficha mali. Kolola mikimbio mizuri sana, amechukua kabumbu. Anza vizuri kwake Hussein. Mchezo wa madhambi na Zakayo ambaye ni nahodha. Free kick. Huku mwamuzi akitoa ishara kwamba hii ni mara ya pili sasa na imekuwa ni mara ya mwisho. Zakayo nahodha. Juma Prosper anakwenda kufanya aliyo kwake. Andrea tenda vizuri kwake Kolola lakini amekataliwa. Oswald cheza katikati mwa uwanja Zakayo. Kipindi cha kwanza kimetamatika na sare tasa, huku hakimu ikiwa ni kipindi cha pili ambacho kitakuja kuamua ni nani ambaye hataendelea na mashindano ya Kasaco TV Cup. Mimi ni Ishara Update na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu katika kipindi cha Chungu na Tamu, kipindi ambacho ni hakimu sahihi wa mchezo wa leo, kipindi cha pili, kipindi cha Lala Salam. Tayari kabumbu imeanza na umiliki wanao walinzi wa maji. Freddy funga funga Asokolo cheza pasi moja nzuri sana Asmani, lakini imekataliwa. Madhambi tayari amechezwa. Tafsiri ya mwamuzi ni kwenda kuiadhibu Club United.
Kwa mzigo leo. Hapo utarudi nayo utamwaga. Anatumia kwenye hii.
Chief Kiumbe akiwa pamoja na Juma Prosper wakijadiliana katika kikao cha dharura ni namna gani wataweza kuzamisha kete ndani mwa nyavu. Chief Kiumbe Prosper, kila mtu akikaa mguu wake, mguu wa kushoto wa kulia. Chief Kiumbe Prosper kamba imekataa. Amani anaangalia wapi pa kuipenyeza kete, ameona sahihi kwake Fanuel katikati mwa uwanja. Eneo nzuri kwake Martin, sogeza mali Kolola ameikataa. Dalcon kwa pasi moja nzuri katika njia za kupita, shambulizi linatengenezwa lakini tayari ulinzi ni mkubwa sana. Amani itamisha kete nje, mali imekuwa ya kurusha, faida wanayo Club United. Jaribu kumdanganya Cross kule Dakon, lakini imekataliwa kwa heda na Kolola. Bado umiliki wanao Club United. Kolola sogeza mali kwa juu katikati mwa uwanja. Asmani weka maji marefu, tulitafute lango, lakini tayari Amani amecheza pasi moja nzuri sana katika namna ya kuweka kabumbu katika eneo lake. Juma Prosper, Juma Prosper cheza pasi moja nzuri kumtafuta Sokolo katika vita pamoja na Bosele. Sokolo Mavambo, Sokolo anamdanganya, amedanganyika, wingu jeupe limekubali. Sokolo anapita na mali, Sokolo amekataliwa na Fanuel. Nafasi nzuri ameipata Sabuni, weka cross kutafuta lango, ameichukua vizuri Amani. Katikati mwa uwanja imewachwa pasi moja nzuri, Asumani amepokea zawadi katika njia za kupita. Asumani, Asumani baba mzazi, weka cross kutafuta lango huku, lakini amekataa. Bosele tayari aliweka wingu pale, ni goal kick kwa faida ya Amani. Goal kick Amani. Amani anza na Fanuel pembezoni kule katika njia za kupita Martin. Martin weka katika uwanja, Koroa tayari ameweka mali kwake Juma Prosper, weka pasi na upendo, ficha mali vizuri, lakini imekataliwa. Mwamuzi anasema kuna madhambi anayacheza. Faume eneo zuri, Sabuni. Sabuni katika vita pamoja na Juma. Kabumbu iko katika njia za kupita, bado Juma anaishi nayo katikati mwa uwanja. Asumani, pasi moja nzuri sana, eneo zuri na la wazi. Fanuel tayari anakwenda kuinyakua mali na kuirusha, ni baada ya kabumbu kuzama nje. Bosele, Bosele yuko nje na mali ameweka katika uwanja, ameichukua vizuri sana brother Mfaume. Juma anamkataa Asumani, weka pasi mkunjo. Martin tayari ameweka wingu, ameondosha mali nje, ni ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Sabuni ni free kick kwa faida ya Club United, United Club. Pumzi ya moto umelia, ameicheza vizuri Mfaume, ameikataa Asumani. Bosele kwa karula nzuri, ameikataa Sabuni. Wingu jeupe Juma Prosper ameichukua. Tackling nzuri sana ile faida Juma Prosper bado anao umiliki. Weka pasi nzuri lakini ameikataa Fanuel Dalcon. Pasi ya 8 mlinzi wa katikati mwa uwanja katika njia za kupita kule, anajaribu kuificha mali. Umiliki Club United wanajitafuta, anamkataa vizuri, anajaribu kuishi na kabumbu. Mali ni ya kurusha, mwamuzi alikuwa amesimamisha kabumbu. Mali imeanza. Kolola weka nzuri katika njia za kutafuta Mtokani. Mtokani weka cross kutafuta lango huko, watahida Skolo imekataliwa, ile imekuwa ndefu kumliko, ni goal kick Amani.
Kasusula. Mali ya kurusha kwa faida ya Club United. Juma Prosper katika pita pamoja na Zakayo. Ameichukua Suman. Sabuni. Sabuni anamkataa Sabuni, weka pasi katikati mwa uwanja, ameichukua Dalcon. Eneo la sifuri, Martin amecheza vizuri kabisa. Mchezo heda Andrea Kolola. Asman Kolola again. Kolola! Mali imezama nje. Goal kick faida ya Amani. Dakika 15 zimekatika za kipindi cha pili, huku mchezo ukiwa na sare tasa. Yani ile tasa unaijua tasa. Pasina lango kuonekana. Pasi nzuri katika njia za kupita, njia za Kolola. Amechezwa madhambi namna gani? Mwamuzi anasema ni mali ya kurusha. Asman fucha vizuri kwake Chief Kiumbe. Chief Kiumbe. Sabuni anamkataa wa kwanza, ameweka cross katika njia zile. Kolola tayari ameweka wingu pale. Chukua mali taratibu. Asuman. Asuman anamkataa wa kwanza, wa pili amechezwa madhambi. Free kick. Faida wanayo walinzi wa maji Regideso. Free kick. Kikao cha dharura cha haraka haraka kinajadiliwa pale, yani Juma Prosper na password ya 14 Chief Kiumbe. Juma Prosper kwa pasi moja nzuri eneo la wazi kabisa, Sokolo. Goal! Kamba mguu wa kushoto wa dhahabu. Club United wako nyuma sasa ya gamba moja. Club United nyavu zimefunguliwa, neti iko wazi sasa. What a goal la Sokolo. What a free kick Chief Kiumbe. Free kick moja nzuri sana ambayo imezalisha faida. Mchezo bado ni mzima, lolote linaweza likatokea, lakini tayari Sokolo ametuongoza kwa bao moja. Walinzi wa maji ni walinzi wa uwanja wa Seve Stadium. Walinzi wa maji wamekuwa walinzi wa mashabiki wote hapa katika dimba la Seve Stadium. Kamba nzuri sana kutoka kwa Sokolo. Club United wamerudi katikati mwa uwanja. Hakuna namna. Turudi katikati mwa uwanja. Hasokolo, what a goal. Kushoto ya dhahabu. Amecheza free kick nzuri sana Chief Kiumbe, na hajataka kuuzuia Sokolo. Moja kwa moja amelitafuta nyavu na amelipata. Kamba. What a goal la Sokolo. Turudi katikati mwa uwanja Club United. Mali imeanza katika eneo zuri. Kabumbu Club United wanajitafuta. Amecheza Hida Amani. Waka pasi moja nzuri imekataliwa. Amani tena bado anaishi. Kolola waka pasi kijiko kutoka pembe moja mpaka pembe nyingine. Sabuni Bosele kiongozi wa mchezo wa Sokolo amecheza Hida. Sogeza mali katika mguu wake wa kushoto, mguu wa kiongozi Chief Kiumbe. Ameweka pasi moja nzuri na offside position ni nzuri kabisa. Mwamuzi anasema kwamba tuendelee. Fucha mali vizuri. Dalcon Sogeza mali vizuri kule katika njia za kupita, pasi moja na upendo kumtafuta Duke. Duke anasema tukimbie. What a tackling brother. Kuna madhambi yamechezwa huku, lakini pia wakati huu kuna kuta hesabu imepanda toka mchezaji gani anaingia namba 4 mgongoni baada ya kucheza fair play na mali imekuwa ya kurusha. Club United bado wanayo faida. United wanajitafuta, mali bado iko nje, ni ya kurusha. Imeondoshwa, nafasi nzuri, cheza back pass. Martin ficha mali vizuri. Martin amepoteza kabumbu. Martin bado anaishi. Tayari mwamuzi anasema kwamba Martin amechezewa madhambi. Free kick kulitafuta lango la Juma. Eneo zuri kabisa, free kick kwa faida ya United. Kwa pasi moja nzuri, eneo la wazi kabisa, nani amekataa sabuni. It's corner. Sogeza kabumbu kuitafuta lango, eneo zuri kabisa anacheza Haida Haman. Maji yamezama nje, ni ya kurusha sasa kwa faida ya Club United. Ficha vizuri Juma, maji yamezama nje. Goal kick kwa faida Juma Prosper. Yuko vizuri sana katika mchezo wa leo. Goal kick anaanza Juma. Amani, nafasi nzuri katikati mwa uwanja. Asuman sifuri kabisa kwake Amani. Asumani tena, Suman cheza kwake katikati mwa uwanja, kiongozi wa mchezo. Ficha mali vizuri Juma amemkataa, kabumbu bado naishi. Juma amemkataa tena, lango linatafutwa. Ficha mali vizuri Juma, mtama nja, mali ni ya kurusha. Faida bado wanayo Club United. Eneo zuri kabisa ndani ya box, amechukua Juma.
Kama mechi itaendelea.
Kolola, pasi mkunjo nzuri sana kumtafuta Freddy. Freddy amepiga nayo, Freddy weka cross nzuri ndani yake huko, nafasi ya wazi, cheza header! Loose position, loose goal, eneo zuri kabisa. Anafanyaje? Pressure mashabiki huko nyuma. Nafasi nzuri sana ameikosa. Mtokani pokea majana mazuri sana kutoka kwa Freddy. What a header. What a lose katikati mwa uwanja. Kolola. Kolola cheza header, Kolola. Kolola pasi Rola akijaribu kumtafuta Freddy katika vita ya pamoja na Aleka. Aleka ficha mali, ingizo jipya, ingizo la kipindi cha pili Aleka. Katika njia za kupita pembezoni kule Juma Aleka mkataa wa kwanza. Aleka amemkataa wa pili. Juma imedhamishwa nje, mali ni ya kurusha. Bao la sabu limepanda, anakwenda kuzama nje nani na anadhama nani ambaye ni Esambo 16 mgongoni. Esambo ndio ingizo letu jipya katika kipindi hichi cha pili, ambapo mchezaji ambaye ametoka nje hatujaweza kumpata na hatujaona nia ya mchezaji yote ambaye anaashiria kutoka nje.
Sabuni ambaye ni nahodha ametoka nje huko kitambaa tayari akikitunuku kwa nahodha wa pili. Sabuni anazama nje, ni baada ya kucheza vikubwa sana katika 90 zetu hizi ambazo bado hatujazimaliza. Sabuni anakwenda nje kwa namna fulani ya kupoteza muda hivi, lakini anasema kwamba kuna mwenzetu yuko chini kule. Sambo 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 ndani ya pichi 16 mgongoni, ngoja tuone viatu brother. Mchezaji ambaye anakuwa yuko vizuri, weka kamba nzuri sana brother. What a shot! It's corner. Cheza vizuri sana brother Dalcon Elocho. Lakini Juma tayari alikuwa amefanya save. Majalo ameweka katika njia za Fred. Gusa tena baba mzazi Fred, surprise Fred amekokotwa, iko chini, free kick. It's free kick. Ni kulitafuta lango. Club United wanajiuliza tulifuata nini Save Stadium. Club United wanajiuliza hii baridi ni ya namna gani? Sio baridi, ni moto huo. Eneo zuri kabisa kutengeneza mashambulizi. Chief Kiumbe Mr. Assist akiwa nyuma ya kabumbu peke yake kabisa. Anamzoom, anaangalia partnership yake imekaa vipi. Asokolo yuko wapi? Nikuwekee Majalo baba, uniangamizie mtu. Ni maneno ya Chief Kiumbe. Pumzi imepanda, eneo zuri kabisa. Aleka ondosha Jahathi. It's corner, corner kick. Kuna eneo zuri kabisa kutengeneza mashambulizi. Kona dhaifu, lakini bado umiliki wanao. Weka cross kule, nani? Utaheda. Hiyo inaitwa ni kulala nayo. Moto wa dakika za ukomo, baridi la dakika la ukomo, utajua mwenyewe. Nafasi nzuri, Chief Kiumbe anawadanganya Kiumbe, ficha mali vizuri, wanaonana vizuri. Weka Majalo, Kiumbe imekataliwa, inaonyesha Asman, imekataa. Dalcon wakalipo katika uwanja ameikataa man. Esambo isogeze kabumbu katika njia za kupita, lakini imezama kwake Aleka. Waka pasi moja nzuri, mchezo heda Andrea katikati mwa uwanja, weka level nzuri, amechukua taratibu. Martin ficha mali vizuri kwake Juma. Juma pasi na upendo imevuka eneo nzuri, no position, no offside, amekataa hata save Andrea. Nafasi nzuri sana ambayo Andrea ameicheza na amedhihirisha ni kwa nini ameachiwa kitambaa cha unahodha. Tunuku hawezi kutunukiwa mtu dhaifu. Nafasi nzuri sana ile ambayo amefanya save ambayo ni ya maana na ni save ambayo itamfanya kuendelea kwa katika ligi ya Kasaco TV Cup. Lakini pia mwamuzi amemtafsiri vibaya kwamba amecheza madhambi kule ambako kabumbu ilisogea. Ni free kick kwa faida ya Club United. Free kick Dalcon nyuma ya Mali, weka cross moja kwa moja kulitafuta lango, imechezwa header. What a lose. Good position. Oh my God. AMG. Nafasi nzuri sana amepoteza Club United. It's corner. Mwamuzi anasema kwamba sio kona. Watara. Wow. Sasa kumechangamka huku kwa kiali cha baridi fulani.
Ficha mali vizuri kwake Kolola. Asman weka majalo Fredi vunja vunja mali ya kurusha katikati mwa uwanja, jaribu kucheza back pass lakini imekataliwa. Amecheza Aleka 1 vs 1. Juma Prosper weka usalama. Prosper Juma Prosper, mali imezama nje, ni mali ya kurusha, hakuna tafsiri yoyote tofauti na hiyo. Weka moja kwa moja kutafuta lango, mali imepenya. Aman mcheza hida, weka kamba imekataa. Ficha mali tena, pasi ile upendo, wanajitafuta Club United. Ulinzi unaendelea kuimarishwa. Vunja vunja, amemkataa wa kwanza, amemkataa wa pili, vunja vunja. Chief Kiumbe Asman, pasi moja nzuri imekataa. What a pass! Ni kadi ya kwenda kutolewa, ni kadi ya njano, ni baada ya kunoa kadi. Baba mzazi, huwezi kukataa kadi kama ile. Position nzuri, Esambo akiwa na Chief Kiumbe, eneo zuri kutafuta lango, tunahitaji kabumbu ya moja kwa moja. Sambo weka pasi moja nzuri sana kumtafuta Juma Prosper. Juma! What a save! What a save! Oh my God! It's save! Amani. Aleka. Ni dakika ngapi zimeongezwa? Dakika 5 pekee zimeongezwa kuitafuta hitimisho ya mchezo wa leo. Mali iko nje, ni ya kurusha. Katikati mwa uwanja Asman amevutwa nyuma, ujanja ujanja, free kick. Tayari kabumbu imeanza, kona muda wa kupoteza. Fred funga funga, weka pasi moja nzuri huku imezama patupu, anakwenda kuchukua Amani. Fanuel. Fanuel ficha vizuri kwake Juma. Juma. Juma jaribu kucheza pasi ya upendo, imekataliwa, ameicheza Isambo. Martin water block katikati mwa uwanja, pasi ya sita Mfahume weka pasi moja ndefu, tukimbie. Position iko vizuri, nani mwenye mbio yake? Ni kimbio ya namna gani? Imezama nje, anaenda niweke kidogo brother. Ni goal kick au namna gani? Ficha vizuri, weka cross moja nzuri kutafuta lango, lakini kabumbu imezama nje. Goal kick kwa faida ya Juma.
Namba 16.
Juma Prosper weka mali ndefu kabisa mtokani. Asman jaribu kuficha mali, fanya mgeuko Martin, fanya block Juma. Juma akiwa pamoja na Isambo. Juma ficha vizuri, Dalcon imekataliwa, ameiondosha Martin katikati mwa uwanja. Dalcon jaribu kufanya block kwake Mfahume katikati mwa uwanja. Asman ameipokea Chief Kiumbe, amepokea vizuri Chief Kiumbe, ameiondosha Aleke. Nafasi nzuri tayari, pumzi ya moto imepanda, kuta imepanda sabu, anatama nje mchezaji ambaye Alifanya vizuri sana katika 90 za maangamizi, na hizi ni dakika 5 pekee ambazo zinasalia, na hizi ni dakika za nyongeza. Amezama password ya 16. Ndefu ameikataa Sambo. Kwa moja ndefu na kwenda kudunda sehemu nzuri, lakini bado nafasi wanayo. Maji yanakwenda nje, ni mali ya kurusha. Jaribu kujitetea, lakini mwamuzi ana tafsiri gani? Goal kick kwa faida ya Juma. It's corner. Yes, very corner. Until fall, it's corner. Kona, dakika za ukomo kabisa, dakika za lala salama. Kona imewekwa kutafuta lango, imetama nje. Imewekwa katikati mwa uwanja, ameikataa Martin Kolola, isogeze vizuri katika njia za kupita. Nane wa kuweka mguu sasa, imechezwa hida. Mwamuzi anasemaje? Dakika huenda zimeisha bana. 90 za maangamizi zimetamatika, huku wakishinda kwa kishindo kikubwa kabisa, wakishinda kwa nafasi nzuri kabisa. Usalama ni mzuri sana kwa upande wa REGIE DES EAUX, wameshinda kama ipasavyo. Pointi hizi zinawapatia nafasi ya kuendelea na ligi ya KASACO TV Cup hatua mtoano. Hawajafika kwenye mikwaju ya penalty kama vile tulivyozoea. Moja la ushindi limekubali, tuitafuta hatua nyingine. Ni maneno ya mashabiki wa REGIE DES EAUX. Hii ni KASACO TV, mimi ni Ishara Update.
KASACO TV, we make it happen.